Hakika tumefarijika sana kwa namna ambavyo maadhimisho haya yameandaliwa kwa mwaka huu, na hasa kwa kuwashirikisha wajasiriamali na wabunifu, na kubwa zaidi kuwashirikisha wajasiriamali na wabunifu wanawake. Na hawa wametoka kwenye sekta mbalimbali na sekta tofauti tofauti. Na hili limepelekea, sijui ni kwa dharura, kwa bahati mbaya au imedhamiriwa, hata wakuu wanaosimamia baadhi ya taasisi zetu hizi wote ni kina mama, si ndio? Kule Zanzibar tunaye Bi Mtumwa Amir chini ya COSOZA, na Tanzania bara tunaye Bi Upendo ambaye naye anatoka COSOTA. Hongereni sana kina mama, lakini pia hongereni kina baba. Japokuwa kauli mbiu inasema wanawake na miliki ubunifu, kuongeza kasi ya ubunifu katika biashara. Ndugu washiriki, tumepata fursa hii ya kutembelea na kujionea bidhaa za wabunifu na wajasiriamali wote kabla sijaingia hapa ukumbini, na nitarudia tena baada ya kutoka hapa. Kwa hakika nimefurahi kuona bidhaa na huduma zenye ubora na zilizotumia miliki bunifu inayotolewa na BRELA. Bidhaa na huduma hizi ni kiashiria tosha kuwa bidhaa na huduma zetu zinaweza kushindana kikanda na kimataifa kwa kuvuka mipaka ya Tanzania. Hivyo sina budi kuwapongeza sana wajasiriamali wote waliofanikiwa kuonesha bidhaa pamoja na huduma zao leo hii. Ni matumaini yetu kama wizara kwamba miaka ijayo maadhimisho haya yatachukua sura ya kitaifa na yatajumuisha idadi kubwa zaidi ya wabunifu ili kuwatambua na kuwaenzi watu hawa muhimu katika maendeleo ya taifa letu.
Siku ya Miliki Ubunifu Duniani huadhimishwa tarehe 26 Aprili kila mwaka. Siku hii ilianzishwa na Shirika la Miliki Ubunifu Duniani, yaani World Intellectual Property Organization WIPO, mwaka 2000. Dhumuni la kuanzisha kwa siku hii ilikuwa ni kuwajengea watu ufahamu juu ya masuala mbalimbali ya miliki ubunifu, hususan hataza, hakimiliki pamoja na alama za biashara na huduma. Kupitia siku hii watu hujifunza zaidi juu ya sheria zinazoongoza masuala ya miliki ubunifu pamoja na matokeo ya miliki ubunifu katika maisha ya kila siku. Nchi mbalimbali duniani huadhimisha siku hii kwa kuratibu shughuli mbalimbali za kutambua na kukuza miliki bunifu kwa kushirikiana na wabunifu, wanazuoni, wajasiriamali na taasisi mbalimbali za umma na sekta binafsi. Ndugu mgeni rasmi, Tanzania imeamua kuadhimisha siku ya miliki ubunifu duniani tarehe 28 Aprili 2023 badala ya tarehe 26 Aprili ambayo ndio siku ya maadhimisho duniani kote. Hii ni kutokana na tarehe 26 Aprili kuwa ni siku ya kumbukumbu ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kwa kuunganisha dhima iliyotolewa na WIPO pamoja na kuakisi masuala ya biashara ili kutambua mchango wa miliki ubunifu katika kukuza biashara nchini. Hivyo kauli mbiu ya mwaka huu ni wanawake na miliki ubunifu.
Nipende pia kuwashukuru sana wawakilishi wa taasisi mbalimbali za umma na binafsi walioweza kushiriki katika kuadhimisha siku hii muhimu. Wabunifu na wajasiriamali wote mlioweza kushiriki niwakaribishe na kuwapongeza sana. Tambueni kwamba BRELA ipo kwa ajili ya kuwahudumia na kuhakikisha mnasajili na kulinda kazi zenu za ubunifu ili muweze kunufaika na muda na rasilimali mnazowekeza katika bunifu zenu. Mabibi na mabwana, kama mnavyofahamu, Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA ni taasisi iliyoanzishwa chini ya sheria ya wakala za serikali namba 30 ya mwaka 1997 na kuzinduliwa rasmi tarehe 3 Desemba 1999 chini ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Pamoja na majukumu mengine, BRELA ina jukumu pia la kusimamia sheria ya alama za biashara na huduma, sheria za usajili wa hataza, kukuza na kuhimiza masuala ya ubunifu nchini, Na katika kusimamia jukumu hili, na kwa kuwa nchi yetu ni mwanachama wa mashirika ya kikanda na kimataifa ya miliki ubunifu, BRELA inashirikiana na mashirika hayo katika kuendeleza na kusimamia masuala ya miliki ubunifu kwa maendeleo ya nchi. Katika uanzishwaji wake, BRELA imekuwa ikiongozwa na dira ya kuwa taasisi ya mfano kikanda katika utoaji huduma bora za usajili na utoaji wa leseni za biashara na dhima ya kuweka mazingira wezeshi ya biashara nchini kwa kurasimisha biashara na kulinda miliki ubunifu kupitia usajili, utoaji wa leseni na udhibiti wa mwenendo wa biashara. BRELA imerahisisha utoaji wa huduma zake kwa kuhakikisha huduma zote zinatolewa kwa njia ya mtandao. Hivyo wafanyabiashara na wabunifu wanaweza kuzipata huduma za BRELA popote pale walipo. Hatua hii imewapunguzia wadau muda na gharama za kufuata huduma katika ofisi za BRELA, hivyo mazingira ya ufanyaji biashara nchini kuwa wezeshi.
Leo hasa kulikuwa na mada tofauti tofauti zilizolenga kutoa elimu kwa wadau kuhusiana na miliki bunifu, lakini kusikiliza pia na wadau wana nini, wale ambao ni wabunifu wana nini, kwa maana katika biashara zao wametumiaje miliki bunifu ili kukuza biashara, lakini pia wana changamoto gani ili basi serikali iweze kuzifanyia kazi. Lakini pia kikubwa ambacho kimefanyika, nafikiri mmeona kuna watu ambao wamepewa tuzo mbalimbali kwa ajili ya bunifu zao, ikiwepo waliopata tuzo kwenye masuala ya kimiliki, akiwepo dada Lamata Lea ambaye wengi wetu tunamfahamu ni mtunzi mzuri sana wa hadithi, lakini pia hadithi ambayo imefahamika sana kwa sasa ni Jua Kali. Hadithi hiyo ilianza kwake, lakini baadaye ikaja kutengeneza filamu, tamthilia sorry, ambapo tamthilia hiyo sasa inapendwa sana na inarushwa katika kituo cha DSTV, na amepewa kwa sababu hiyo. Kwanza ameleta ubunifu, lakini pia ameajiri watu wengi katika kutengeneza hiyo tamthilia na baadaye kuongeza kipato kwa wale ambao wanafanya nao kazi. Lakini pia upande wa pili kuna dada kutoka Sheria Kiganjani, yeye ni mwanasheria lakini amekuja na application ambayo inatoa elimu masuala ya kisheria. Yaani ukitaka kufahamu kuhusu sheria ukiingia kwenye application yake unapata elimu. Kwa hiyo hiyo Sheria Kiganjani pia amesajili COSOTA, kwa maana mifumo inasajiliwa kwenye haki miliki. Lakini upande wa pili pia amesajili na jina lake na nembo yake ya biashara hiyo ya Sheria Kiganjani.